Waumini kutoka pande tofauti hapa jijini waliungana hapa kuombea jamaa, marafiki na familia za waathiriwa wa shambulizi la Garissa. Akiongoza misa katika kanisa la All Saints Cathedral, Kasisi Eliud Wabukala alishtumu vikali shambulizi hilo na kuitaka serikali kuimarisha usalama wa Wakenya wote.
I call upon the international community because the challenge of terrorism has now assumed global, global dimensions. And as global leaders, both religious and political, I think time has come when they need to address this issue. Because it's happening in Syria, it's happening in Nigeria, it is happening in many cities of the world.
Wabukala aliongeza kuwa kuna haja ya mataifa kuungana ili kupiga vita ugaidi. Kwa upande wake, Kasisi John Njue aliwataka Wakenya kuishi kwa amani kila wakati.
Nikikaa.
Viongozi wa Kiislamu kaunti ya Kericho waliandaa kikao na wanahabari wakilaani kitendo hicho cha unyama kilichotokea Garissa hapo jana na kuhimiza undugu na amani kati ya watu wa dini zote.
Sisi tunalaani kwa njia yoyote, njia yoyote ya ugaidi, njia yoyote ya kutoa uhai ya mtu, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaruhusiwa katika, si Kenya peke yake, katika dunia nzima kutoa uhai ya binadamu mwenzake.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Akizungumza eneo la Kabarnet katika kanisa la Kikatoliki la Mary Mother of God wakati wa njia ya msalaba, ambayo ni maadhimisho yanayofanyika kila mwaka kulingana na kalenda ya Wakristo kote ulimwenguni, Kasisi Simon Njuguna pia alishtumu shambulizi hilo la Garissa lililowaangamiza watu 147.
Tuweze kuwa watu ambao wanajenga mapatano. Hakuna mtu hata mmoja ana haki ya kuchukua maisha ya mwenzake.
Baadaye waumini wa kanisa hilo waliwatembelea wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kabarnet. Sikukuu ya Pasaka ni siku ambayo Wakristo hukumbuka kusulubiwa na kufa kwa Yesu. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.